I wanna tell them, what I wanna show them that I'm in love with you. You're a believer, I'm a believer. Life is the beautiful thing, so let me deliver. محبتك لنا هيا انت حدي من على من زمان جمالك أكيد جناني. I love you when
Kwa mwanangu umeamua kutukatia mziki. Unatukata steam ndugu yangu.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Kikubwa tupige story leo, unanuna nini sasa?
Vibe umenikata bana, nilikuwa na dance mimi.
Lakini Watanzania wanatakiwa wajue nini ambacho unazungumza bana.
Ndio basi tena.
Inakuwaje lakini?
Fresh.
Uko poa eh?
Niko poa kabisa.
Ah, wewe ni moja kati ya watu ambao nimekuja hapa, nimekuta watu wako nyomi.
Yeah.
Hii nguvu inatokana na nini?
Nguvu inatokana na sababu napenda kazi yangu.
Okay.
Napenda kazi yangu. So napenda ninapokuwa nafundisha, napenda kuwafundisha watu, ndio maana natia nguvu kwenye kazi yangu.
Okay.
Ndio ninapopatia ugali.
Madarasa yako mengi sana, lakini Angel na madarasa haya mawili kwa wiki.
Yeah. Yeah.
Anapiga Jumatano, anapiga Jumamosi na kote wanakuja. Session ya wanawake Jumatano, session ya watu wote Jumamosi.
Jumamosi, yeah.
Wengine hawafanyi hivyo. Angel aliona kuna mpunga mwingi sana madansa wanaukosa. Kwa nikipiga hizo session mbili natengeneza doo, si ndio?
Niwe mkweli.
Okay.
Dance classes hazina pesa nyingi hivyo. Mimi mara nyingi nafanya kwa sababu ni kitu ninachopenda, nafanya inanikuza mimi na inakuza industry. Kwa sababu naamini mimi ni mmoja wa watu ambao nimechangia watu sana kuwa na dance classes. Kwa sababu sijakata tamaa. Toka naanza sijakata tamaa. Wapo ambao wameanza lakini walikata tamaa. Pesa sio nyingi, lakini ninachokipata kupitia dance classes ni kikubwa sana.
Okay.
Inanifanya mimi niwe relevant na pia watu wanani approach kwa sababu wanaona movement zangu za class. So pesa sio nyingi, lakini kwa nini nimeongeza class ya wanawake? Kwa sababu naamini sasa hivi tunaelekea kwenye, mwanzo nilikuwa nafanya for passion. Nafanya niwafundishe watu. Ndio maana kuna muda nafundisha bure, kuna muda nafundisha 2000, 3000, 5000. Lakini kadri ninavyozidi kukua, dancing ni biashara.
Okay.
Napoenda sehemu nyingine mimi watu wananilipa mpaka milioni kwa class moja ya lisali moja na nusu.
Hapa hapa Bongo.
No, kwa nchi nyingine. Kwa hiyo kwa nini isiwe hivyo Tanzania?
Okay.
Na hiyo ni sehemu mojawapo ambayo inatuingizia sisi kipato. So ndio maana nimeongeza class ya wanawake. Na nataka nikikaa vizuri kuna class ya watoto tu. Right now class ya Jumamosi na mix watu wote, watoto, watu wazima, wanaume, wanawake, lakini nataka pia ni categorize. Kwa hiyo kuna class ya watoto tu na kuna class sasa ya adults, mama, naweza nikafanya boys and girls class, mnakuja mnafanya zile movement ambazo wanacheza mwanamke na mwanaume. So tunaelekea huko.
Okay.
Yeah, hizo sana ndio njia za kutengeneza pesa.
Ukiangalia klasi zingine, nini ambacho unawazidi hadi wewe unakuwa unapata tension ya watu wengi kuliko hizo klasi zingine?
Watu wengine pia wanapata watu wengi, lakini kinachofanya klasi zangu zinakuwa tofauti na za wengine ni kwa sababu mimi nimebase sana kufundisha skills. Watu wengi wanafanya classes wapate content. Wafanya classes mradi waonekane wanafanya content ziende viral. Yaani wanafanya class for content. Na sio mbaya, watu hivyo wanafanya ndio njia mojawapo ya kupata pesa. Lakini mimi nimebase sana na kufundisha skills. Ukija kwenye class yangu bwana, nienda kwenye class yangu nilijifunza choreography ngumu, nilijifunza kitu kigumu.
Okay.
Lakini kwa class nyingine watu wengi ninavyoona wanafundisha simple movement ambazo kila mtu anaweza kucheza. I'm not saying wanafanya vibaya, lakini hicho ndio kinachofanya mimi pia napata labda watu wengi wa nje wananiangalia, marafiki zangu, napata marafiki wengi ambao pia ni madansa wazuri nje, sababu wanaona movement ninayoifanya ni kwa special, kwa iko, yani iko more professional, sio kama ina base na watu ambao ni beginners tu. Lakini sio vibaya kudeal na watu beginner pia, kwa sababu ni moja wapo ya kupata pesa, na watu wapo ambao wanataka kujifunza lakini hawajui kabisa na wanafanya for fun.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Tutarajie kuja kuona siku moja hii dance class kama mkoa kwa mkoa, kwa maana ya tukafanya tour bwana, tunapiga Mbeya, tunapiga Morogoro na sehemu zingine pia, au tutabaki tu Dar, au kama mtu anataka mchongo huu ani invite Lakini mimi kufanya mimi kama mimi noma.
Okay, na I think nilikuwa nasema hivi vitu mara kwa mara. Watu wengi tunataka siku Mwanza, sijui nataka siku Arusha, Zanzibar uje. Lakini vitu hivi vyote vinahitaji pesa. Unajua sasa hivi lazima ujiibe kidogo kwenye ndege. Ndege gharama za kwenda Mwanza sijui wapi ni hela nyingi.
Yeah, sure. Sure.
Hujakaa sehemu nzuri pia, sijui ndio umaintain na status na brand, lazima utumie pesa nyingi.
Sure.
Sidhani kama nina hicho kipato. Lakini kama kunatokea mtu,
Lakini wewe si upo kwenye una endorsement nyingi sana na zingine umesha kufanya nazo kazi. So una approach moja kati ya kampuni, bwana sikiliza, mimi na mchongo wangu hapa, tufanye 1 2 3 4 5 6.
yeah, hicho ni kitu kimojawapo kizuri cha kufanya, lakini pia na utayari. Kwa sababu mimi pia bado naona pia hapo kwa Dar es Salaam bado sijafanya ile, sijui yani bado sijakuwa na sijajiamini hivyo, sijajiamini to that point kusema bwana naandaa kitu kikubwa mkoani.
Ile noma yani.
Lakini ikifika bwana imetokea sasa ndo niko tayari mimi mwenyewe, which is I feel like hata mwishoni mwa mwaka ama mwakani pia ni kitu kimoja hapo kufanya, kwa sababu kwa sasa hivi ninavyoona mwaka unavyoenda nimekuwa nikialikwa sehemu mbalimbali sana kwenda kufundisha. So labda mwakani naweza nikaiangalia nikajaribu ku approach brands ambazo nafanya nao, lakini wewe mwenyewe you know kwamba brands we deal nazo direct, una deal na ma agents.
Sure. Sure.
So in process pia I've tried to do something like that nadhani mwaka jana, lakini ilikuwa ni process kubwa.
Yeah, sure.
Nitaka nifanye open classes, yani ile class ya wazi, sehemu ya wazi, lakini nikajaribu kutafuta ma brands, lakini wakaniambia inabidi sijui ufanye ma proposal miezi 3 sijui na nini.
Noma.
Sasa kuna vitu vingine lazima uhitaji watu, timu inabidi iwe kubwa, so ina take time.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikaona okay, ngoja kwanza ni chill mdogo mdogo tunaweza tukafika hapo.
Sure. Source of income ya Angel Nyigu ni dansi tu. Yani dansi tu.
Ni dance tu.
Hatumuoni hata kwenye film huko, hatumuoni sehemu zingine kwenye biashara. Hii inalipa sana hadi inasababisha kwamba bwana nikae humu humu nisikae sehemu nyingine yoyote.
Source of income ni dancing, siwezi kukataa, kwa sababu dancing ni foundation. Dancing ndio inafanya brands zinaniona. Trust me, watu wengi siku hizi wanategemea brands. Sio mimi tu, hata wasanii wakubwa wanategemea brands.
Okay.
So unakuta unafanya kazi na brands tofauti tofauti, hizo ndo zinakupatia hela kidogo ambayo nyingi. Na hiyo yote inatokana na influence ulionayo. Kama una followers kuanzia 500,000 kwenda juu, lazima brands zitakuona na zitakuapproach na zitakupa pesa. So huko mimi ndo ninakopata pesa, brands ndo zinanipa pesa, lakini dancing ni foundation. Wananipa pesa kwa sababu ya dancing, kwa sababu wakitafuta mtu kwenye upande wa dancing, nani atatutengenezea content ambazo zina relate na dancing? Angel Nyigu. Ndio maana napata pesa. So sehemu yote ninayoendaga wanaambia tunataka kama zile unatofanyaga dancing, tutengeneze content kama zile na wenzio mna dance. Unaweza ukamix, lakini dancing ndio main thing. So dancing ni msingi, hizi nyingine ni mafanikio ndio unapata kutoka sehemu mbalimbali, lakini mimi sina kazi nyingine zaidi ya dancing.
Okay. Vingine vinafuata. Noma sana. Miaka ya nyuma tukiondoa mwaka huu umesafiri sana. Yani mikoa, yani ulikuwa yani Bongo unakaa kidogo, safari nyingi sana.
Yeah.
Mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Changamoto ni nini? Au tumeona tukae kimya mwaka huu, mwakani tuongeze nguvu, tufanye zaidi ya kile ambacho tulifanyia miaka iliyopita.
Inaweza ikawa isiwe hata mwakani tena, inaweza ikawa hata mwaka unaofuata.
Okay.
Lakini kwa nini nimeacha kusafiri? Kwa sababu nimeona ngoja ni save kwanza pesa niwekeze hapa Tanzania kwanza.
Oh.
Yes. So kwa sababu kusafiri kuna take a lot of money. Watu wengi wanahisi bwana huyu mtu ana sponsor au labda mtu fulani kamlipia aende kusafiri. Lakini unakuta kuna muda unajiinvestia hadi milioni 5. Mimi mwaka jana nilisafiri na timu yangu ya dancers wanne tukaenda Kenya.
Wow.
Nilitumia 5 million actually.
Ooh.
5 million kwenda na kurudi, tiketi za ndege na kukaa na vitu vyote, na hiyo pesa ambayo hairudi hapo hapo. Kule unaenda tu kufanya content, kutengeneza connection na watu. So kuna muda safari nyingine hazilipi kwa wakati huo, lakini unapata connection. So nikasema okay, kama naweza nikasave, nilisafiri niandaa Europe tour nadhani, ambao hela ilirudi of course. Ilirudi tena kwa asilimia kubwa, lakini nikaona okay, ngoja sasa hivi nguvu yangu kwanza niweke hapa Tanzania, nitumie muda mwingi kufikiria ni kitu gani nataka kufanya, ni kitu gani nataka kukiexecute hapa sasa hivi, na ngoja ni save pesa. Kwa hiyo sasa hivi niko kama kwenye lockdown ya kusave pesa sana.
Basi mimi niko najua tunapata invitees za Hizo nchi ambazo mara nyingi unaenda kufanya hizo dance class hizo, kumbe ni hela yako mwenyewe mfukoni.
Of course yani hela yangu mfukoni, lakini of course kuna mmoja mara moja mara mbili unapata invitees. Kwa mfano kama mwezi huu naenda Singapore, hiyo ni invitees.
Oh, kila kitu yani full.
Nimealikwa, kila kitu, tiketi, hoteli, kila kitu nimegharamiwa na ninalipa. Yeah, nalipa for classes.
Okay, noma sana.
Alafu pia naenda Uganda, lakini naenda Uganda.
Na mpunga umenyoka kabisa. Tunaweza tukanunua gari kupitia huo mpunga. Tukaongeza gari nyingine.
Hapana, so hela nyingi hivyo. Watu wanahisi hela ni nyingi hivyo, lakini mimi hizi mambo za dancing, trust me, ukiwa unaandaa upate hela hivyo, hela yake sio nyingi hivyo, lakini ukifanya mara kwa mara ndo unaipata nyingi.
Okay. Okay.
Yaani unaweza kukuta labda ukifanya umeingiza hela nyingi kwenye dancing dola 500, dola 600, dola 500, 600, zina range humo hizi classes tunazozifanya. Dola 500, 600, na hiyo ni kama worldwide.
600.
Ni kama ni hivyo hivyo.
Kumbe hata huko pia ni hivyo hivyo.
Yaani hata wale madensa wakubwa unakuta hela wanaoipata kwenye classes dola 500, dola 1000. Wale wakubwa sana utapata 1000 kwa kila class. So unamkuta kwa wiki ana class 3, 4. Kwa hiyo ina maana anaweza kaongeza milioni 5 within a week.
Oh, noma sana.
Kwa hapa sasa ndo hamna hiyo
Huo mwendelezo wa mara mara kwa mara.
huo mwendelezo kwamba mtu kila wiki akienda class hii ana client, akienda kwa na client, akienda kwa na client. Lakini kwa wenzetu tayari watu wanaenda kujifunza, wanalipia pesa. Lakini huku bado tuko nyuma, na sio Tanzania tu, ni Africa in general. Watu wengi hawaingizi pesa sana kupitia classes. Lakini we are going there. Mimi naona we are going there. Mwanzo mimi nilikuwa nikikaa hapa nafanya hizi classes za wanawake nakaa mwenyewe. Lakini sasa nipo mwenyewe ndio, lakini sasa hivi napata mpaka watu 10, 15, 10 na wanafika.
Oh. Wow.
Sio mbaya. So tunaendelea kupush kidogo kidogo, yes.
Kidogo kidogo. Okay, sawa. Katika safari zako za nyuma za hizo nchi tofauti tofauti, imeshawahi kutokea situation ambapo nimefika mkoa fulani afu msanii fulani alikuwa anapiga show kwenye hiyo nchi, si ndio? Bwana, kumbe Angel yuko sehemu fulani. Bwana Angel, kuna deal hapa. Ishakutana na deal juu kwa juu, kwa maana ya wewe wanakuona wewe ni dancer na wanakujua wewe ni dancer, kwa ngoja tudandie hapa hapa ambapo tunamuona Angel Nyigu.
Yeah, ishatokea. Nakumbuka nilienda Ghana mwaka jana. Marafiki zangu walikuwa ndo machoreographer wa hiyo show. So wakaniambia, "Angel, utakuja utakapo Ghana during this time kuna show ilikuwa ni Champion Games, sijui something about African Champion Games." So zile pale nikaenda, nilivyoenda pale wakaniambia kama yuko interested, Stone Boy atakuwa na perform hapa pamoja na Innoss'B atakuwa na perform hapa, unaweza ukaperform nao ama chagua msanii yote. Kwa wasanii wengine kama wanne kutoka Cameroon pia wakaniambia basi tutakuweka kwa Stone Boy pamoja na Innoss'B. Nika perform, nikalipwa vizuri tu.
Okay. Okay. Angel anaamini kwamba kuna baadhi ya dansa wanatengenezwa ili wamshushe Angel Nyigu.
Siamini kama wanatengenezwa ili wanishushe mimi, lakini kuna chuki ambayo inatengenezwa baadhi ya watu kufanya watu waone kama we are in a competition. Hilo naweza nikaamini.
Okay.
Yeah, I don't think watu wanataka, kwa sababu hii ni ugali, kila mtu hii ni talent ya mtu, naye anapambania talent yake. Lakini unaweza kukuta mtu ambaye ulikuwa naye karibu, out of nowhere anakuwa adui kwako. For what?
Okay.
Tayari kashawekewa maneno mengi, maneno mengi, anaanza kuniona mimi kama uwe bwana binafsi, hataki wengine wafanikiwe, ngoja nishindane naye, ngoja nimuonyeshe.
Okay.
So I believe wapo watu ambao wanatengeneza chuki kwa madensa ili mradi wamuone Angel ni mbaya.
Okay.
Trust mimi hapa nakwambia tu. So mimi dancer sikumbuki nishaipigiwa na dancer gani kupewa kazi, wala timu yangu hamna mtu yoyote anayepigiwa simu na mtu yoyote.
Na watu noma kabisa.
Na ni watu noma, timu yangu inani we wanacheza vizuri kwa sababu marafiki zangu wa nje wote wananiambia noma, yani una timu nzito.
Noma.
Lakini madansa hapa hapa Tanzania, watu hapa hapa Tanzania wakiwa na deal hawawezi kuwaita watu wangu.
Alright.
Tayari kuna chuki wameshaitengeneza ambao I don't even know why, sijui wanahisi kwamba napata sana, lakini ni kazi.
Okay.
So me I'm like, you better watch yourself cause me I'm not competing, si compete na mtu yoyote.
Okay. Wewe ni female dancer. Mwaka huu kuna All Rise wameonekana na tunajua wanatengeneza numbers, bonge la dada anafanya vizuri pia. Yule female dancer wa Zuchu anaitwa Ashurei naye anafanya vizuri pia.
Ashurei.
Ukiangalia kwenye comment zao nyingi, umwezi Angel Nyigu, we mkali kuliko Angel Nyigu, lakini mkikutana huko hatujui, kwa sababu mimi sio mtu ambaye niko karibu na nyinyi, mko poa kabisa.
Yeah, asilimia kubwa tuko poa. Asilimia kubwa tuko poa, lakini kuna wengine ile inawakaa. Ndio hizo chuki nakwambia, hiyo nyingine mtu inamkaa na kuona Anaanza kuleta dharau ama
Yupi unaona imemkaa kati yao wawili?
siwezi kumention kwa sababu hapa nikawa nampa mtu promo ya bure.
Okay.
Lakini wapo ambao inawakaa. Unakuta mtu analetewa maneno au anaanza kupambanishwa na mimi and then anajiona kwamba Angel ni mbaya wake. Lakini mimi sio mimi niliyopambanisha. Ni watu wa mitandaoni wameamua kuwaweka hawa watu pamoja na kuwapambanisha.
Okay.
And then the hate ikiwa too much kwake anaona kama bwana ni Angel ndo amefanya hivyo. So mimi nawaambia tu hapa clean, it's not me.
Wadogo zako wale, lakini unawapa blessing zote.
Blessing kabisa. Sasa mimi nafurahi kabisa kuona kwamba wanafanya vizuri na ndo wanaleta chachu, tunakuwa wengi, tunapata kazi, tupate pesa. Sasa ni muda wa kutengeneza pesa. Mambo ya kwanza kutengeneza mabifu. Nakumbuka kuna siku chini washaniambia, me I don't understand dancers. Huu ndo muda wetu sasa hivi tumeshapata hii fame na kuanza kuonekana na kupata hili jicho kwenye sanaa.
Fame.
Ndio muda wa kutengeneza pesa, sio muda wa kutengeneza mabifu.
Sure. Sure.
So mimi mwenyewe si encourage beef. Kuna mtu yoyote una kitu chochote nifuate, nitakushauri, una chochote unataka tufanye, we can do it.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa tukiwapigia hapa simu hapa fresh kabisa unaongea nao.
Fresh kabisa, kwani siongee nao?
Okay.
Yeah.
Wewe na Baby Drama so far so good.
We are good.
Tunaona kwenye clip pamoja.
We are good. Yeah.
Ikaje ile tulipigana simu tukaambiwa bwana aishe bana. Au situation tu mara tumejikuta tuko sawa.
No. Mimi na Drama hatujawahi kuwaga na physical marumbano, yani ya sisi kwa sisi. Ukijaribu kumuuliza Drama una shida gani na Angel? Sina shida yoyote.
Okay.
Wewe una shida gani na Angel? Sina shida yoyote. Nini ni maneno ya watu. So tumekuwa tunajitambua, tunajua ujinga ni upi, tufuate upi.
Okay.
Ni muda wa kufanya kazi. So yeah.
Instagram tuna 2.7. YouTube tuna 534,000. Yaani zimekaa tu hivi. Fanbase kubwa ujue hiyo.
I know.
Dashboard inasoma. Yaani kama msanii ana numbers.
I know.
Angel kwa nini haitumii ile? Eh?
Naitumia, unaambia mimi na post content, na post content.
Ah.
Hela kidogo napata YouTube so far. Na huko kwingine Instagram natumia kufanya kazi, lakini wasubiri tu.
Okay.
Wasubiri tu, yeah.
Kuna ka surprise kanakuja kakubwa no.
Yeah, mwaka huu unajua kama huu ni mwaka wa 10 kwenye industry, so lazima nifanye kitu. Ndio maana nakwambia, ndio maana nimeamua ni chill down kwanza.
Wow. Noma, noma, noma. Yeah.
Hem, ngoja nifikirie cha kufanya.
Sure.
Yeah.
Hii inaitwa Batani, mimi naitwa kaka mkubwa Jaba Kiongozi. Inaitwa Crown TV. Enjoy Friday. Niko na Angel Nyigu. Kikubwa ni kupiga story, tunaenda nje tunapiga story zaidi na hizi ambazo tumeongea leo hapa.
Yep.
Twenzetu.
Twenzetu.
Crown Media. Hii hapa ni nyumbani.